Boomslang, nyoka ambaye yuko katika familia ya Colubridae, ambapo anapatikana katika suborder Serpentes, order Squamata, class Reptilia, phylum Chordata, kingdom Animalia, domain Eukaryota. Katika familia hii ya Colubridae wanapatikana nyoka wengi, lakini nyoka wenye sumu ni nyoka wawili tu, ni huyu Boomslang na nyoka mwingine, yani vine snake ambaye huitwa funga kuni kwa Kiswahili. Huyu Boomslang neno lake ni asili ya Afrika Kusini na ikimaanisha tree snake, yani nyoka kwenye miti. Ni nyoka wa pole kwa ujumla wake na tabia kubwa sana. Nyoka hawa meno yao yako nyuma ya kinywa, yani wana back fangs, na wakikung'ata ndio mziki wake, kwa sababu sumu yake ni hematoxic. Sumu yake huathiri mfumo wa damu na matibabu yake ni magumu sana kwa nyoka hawa, kwa sababu kwanza, huyu Boomslang dawa ya kuondosha sumu, yani hiyo antivenom, inapatikana Afrika Kusini pekee, haipo nchini Tanzania. Na endapo atakung'ata na hakuna dawa ya kuondosha sumu, yani antivenom, italazimika kutolewa damu yote mwilini na kuwekewa damu nyingine mpya, kitu ambacho huitwa total blood transfusion. Total blood transfusion ni hufanyika kwa gharama kubwa na pengine hata nje ya nchi. Na huyo vine snake kwa ujumla wake ana antivenom popote, tofauti na Boomslang. Boomslang ana antivenom, lakini vine snake, yani funga kuni, ana antivenom, na hivyo akikung'ata, njia pekee tu iliyopo ni kuondosha damu yako yote mwilini na kurudisha damu nyingine, total blood transfusion. Na uzuri wa nyoka hawa, sumu zao hutembea taratibu, tofauti na nyoka wale ambao wako katika familia ya Elapidae. Yani nyoka Elapidae ni green mamba na black mamba, yani koboko. Nyoka hawa wa Elapidae, jamii ya Elapidae, green mamba na black mamba, sumu yao ni neurotoxic na hutembea kwa haraka sana na huathiri mfumo wa fahamu. Na uzuri wa hao nyoka black mamba na green mamba, kuna dawa yani ya kuondosha sumu yao ambao ni antivenom, uzuri wake huo. Na kwamba ubaya wa sumu hizo za black mamba na green mamba hutembea kwa haraka ikilinganishwa na Colubridae, ambapo sumu ya Colubridae hutembea taratibu, lakini wakati huo ikisababisha maafa makubwa, kwani huathiri mfumo mzima wa damu kwa kuua damu, na hii huitwa sumu ya hematoxic ikilinganishwa na ile sumu inayosababishwa na kung'atwa na black mamba, yani koboko, na yule green mamba ambao sumu yake huenda haraka kwa sababu hupitia au huathiri mfumo wa neva za fahamu, lakini sumu yake ni neurotoxic. Na uzuri wa nyoka hawa black mamba na green mamba, kuna dawa yake yani ya kuondosha sumu ambayo ni antivenom katika mahospitali, tofauti na hawa nyoka jamii ya Elapidae, ambapo nilipokueleza nyoka huyo Boomslang, dawa ya kuondosha sumu ya nyoka huyu hupatikana Afrika Kusini pekee, wakati vine snake ama funga kuni hamna dawa kabisa. Matibabu ya uhakika kwa kung'atwa na nyoka jamii ya Colubridae ambao hao wawili hatari kabisa ni kwa kuondosha damu na kuwekewa damu nyingine. Of course hii ni gharama kubwa na pengine uhitaji matibabu nje ya nchi. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea.